William Ruto sasa anasema kwamba serikali ya kitaifa iko tayari kukamilisha mpango wa kuhamisha huduma zote za ugatuzi ambazo bado zimesalia serikali kuu. Rais Ruto pia ameahidi kuhakikisha mgao wa kaunti unatolewa mapema kufanikisha mipango yake. Akizungumza katika kongamano la ugatuzi mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, rais hata hivyo amekosa kutoa ahadi ya moja kwa moja kuhusu ombi la mishahara zaidi kwa wawakilishi wadi, kama Brenda Wanga anavyotuarifu.
Kaunti ya Uasin Gishu ilikuwa mwenyeji wa kongamano la mwaka huu la ugatuzi la kwanza chini ya mfumo mpya, ambapo kongamano hili linahitajika kufanywa kila baada ya miaka miwili. Ajenda ya ugatuzi sasa ikielezewa kwa muongo mmoja wa mfumo huo wa uongozi, viongozi wakitaka uungwaji mkono wa kutosha haswa katika mgao wa kaunti.
For the first time in 10 years, we got our July disbursements for this financial year that we've started to 2023-2024 on time. Thank you very much.
Devolution has left clear footprints across our nation. Each of the 47 regions has an outstanding story to tell on how devolution has occasioned a positive and impactful realignment of its development priorities and addressed unique needs of residents.
Kwa jumla, serikali za kaunti zimepokea shilingi trilioni 3.2 tangu kuanza kwake, lakini changamoto za kutoa mgao kwa wakati unaofaa zimeendelea kulemea kaunti. Baraza la magavana likitaka serikali kuu kuwajibika. Rais William Ruto akitumia fursa hii kuahidi kuwa serikali itajibidiisha.
That even if devolution is, by law, a two-tier affair, it should, in practice, reach the lowest and smallest possible unit of political organization. Under the principle of subsidiarity, the ward must in time become a central driver of bottom-up economic transformation.
Utekelezaji wa ajenda ya ugatuzi pia ikilemazwa na kucheleweshwa kwa uhamisho wa majukumu yote kwa kaunti. Rais sasa akisema kuwa hili huenda likakamilishwa katika muda wa siku 60 zijazo.
We made a commitment that we are going to analyze and frame all the remaining functions that are still being discharged by national government and transfer them to the counties. I am very happy that between the national government and the committee that is responsible for that job and the other stakeholders, we have finally agreed on the functions that should be transferred. An analysis is going on on the funding that will accompany the transfer of those functions.
Na hata alipoahidi kujizatiti kwa serikali kuu kulinda ugatuzi, rais hakusita kutoa onyo kuhusu ubadhirifu wa fedha za ufisadi.
Any person implicated in the loss of public funds, whether in the national or devolved government, must encounter the punitive consequences of their action in full.
Wawakilishi wodi kwenye kongamano la leo pia wakimtaka rais kuangazia suala lao la mishahara na marupurupu, wakisema wameendelea kufinywa.
Their community obligations, Your Excellency, as you well know, may not be sufficiently captured in their job descriptions. Yet their remunerations has been reduced over the year. Your Excellency, you can imagine those who were county assembly members in the previous and ran again to be re-elected, only to come and find that their terms had been reduced. I know, Your Excellency, that you're wise, you're kind, you're long-sighted, visionary. Your resolve is all that is required.
We need our money, tuna serve people. Sisi ndo tunaumia. MCA ndo first casualty, na nitarudia bwana, waangalie mambo ya MCAs. Tusikuja hapa kufurahishana, tutakuja hapa kuoneshana meno.
The balance is between increasing the salaries of those of us who have jobs or creating opportunities for the 4 or 5 million who do not have a job. That is the conversation we must have.
Kongamano hili litaendelea hapo kesho ambapo kinara wa upinzani Raila Odinga atawahutubia wajumbe. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Eldoret.
Na mtazamaji.